Praise you. Oh, that's why we praise you, Lord. That's why we praise you. In the noontime, that's why we praise you. In the evening, that's why we praise you. Oh, that's why we lift your name. Oh, that's why we lift you, Lord. In the noontime, that's why we lift your name. In the evening, that's why we lift you.
Pray in the name of Jesus, all that you do what you alone can do with our lives. I pray transform lives and destinies. Your word has revelation, anointing. Let men be lifted. I thank you and I give you praise. Take over in every situation. This day, I pray shall be great, shall bring for good tidings. We declare, Lord, none of our clan, none of our contact, none of blessing shall be withheld. Let it come our way. Let the scheme of the enemy come to nothing. In the name of Jesus Christ, I thank you, Holy Spirit. Thank you for everybody in the house. I pray, bless every team. Bless this church and expand us, oh God. I thank you for the task ahead of us this September. Lord of soul winning, we pray for the harvest. Empower each one of us. We shall see in our mighty way. I thank you for it is done. See all the honor. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. Na wewe ni zaidi ya mshindi. And God is able. 1, 2, 3, go. God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. And I want us to honor the grace of God. Amen. Upon our parents, Papa, Wilfred, remember tuweke makofi yetu pamoja. Asante kwa Bwana kwa baraka ya wazazi. Na kwa umefika, wewe ni shujaa, wewe ni mtu wa maana sana. Ni makofi kwa ajili yako. Amen, amen. Bwana akubariki na akutie nguvu, uendelee kuwa hodari, kwa maana wewe ni shujaa na utaendelea kushinda. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie Bwana makofi mazuri. Glory to God. Wameenda mbali, ni wa kimataifa. Kipenda uangalie mahali pazuri uketi, tushiriki neno la Bwana kwa ufupi. Hii kumekuwa ni wiki yetu ya kufunga na kuomba, na tunaendelea kumalizia kwa nguvu. Tutamalizia leo kule CPC kwa kesha, lakini kwa leo Morning Glory ningependa tusome maandiko hapa in Isaiah chapter 58 verse 3. Maandiko inasema, "Therefore have we fasted, say they, and thou seest not." Acha nisome Kiswahili. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini hauangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi zenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga ngumi ya uovu. Ehe. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Ningependa pia tusome Mathayo sura ya 6 mstari wa 16. Maandiko inasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hamjiumbui uso zao, ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Ehe. Amini nawaambia, wamekwisha pokea thawabu yao. Verse 18 nasema ili usionekane. Verse 17 nasema bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa wamefunga, na Baba yako aliye sirini, Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Penda pia tusome Matthew chapter 9 verse 14 na 15 pale. Sema wakati ule wanafunzi wa Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa arusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja atakapoondolewa, basi watafunga. Bwana na alibariki kusoma kwa neno lake. Amen. Ningependa tuangalie leo kitu tofauti, jinsi ambavyo tunafaa tufunge tupokee matokeo. Kwa maana kuna wapendwa wametokea hapa Isaya wanalalamikia Bwana wakimwambia tumefunga, tumejitaabisha na hujaona. Na wakati mwingine Mungu akawaambia, walikuwa wanalalamika wakisema kwa miaka 70 wamekuwa wakifunga, lakini Mungu akauliza hiyo mtauita mfungo? Kwa hivyo inamaanisha kuna jinsi ambavyo Mungu angependa tufunge ule mfungo ambao ameupeana. Na ule mfungo Mungu amepeana anasema ni kufunga na kuomba, ambako ni kufunga na kuomba with repentance, kutubu dhambi zetu, kutubu dhambi za wazazi wetu na wanaoishi nasi, kutubu dhambi hata za wale ambao wanakaa nasi. Ukisoma ndani chapter 9 ameanza kufunga na ameanza kutubu. Amesema tumekukosea, hatujatii neno lako. Hata si dhambi zake, anatubu dhambi za taifa yote. Anatubu dhambi za baba zao. Anasema baba zetu walikosea, hawakutembea kwa njia zao. Na kupitia kule kutubu na kuomba anapokea majibu. Kwa hivyo ule mfungo ambao Bwana anahitaji ni mfungo ambao tunafunga kwa kunyenyekea, kwa kwenda mbele za Bwana, moyo wa kutubu na kumtafuta Bwana kwa bidii. Si kufunga tu na kuangalia masaa, ni kufunga na kuingia kwa maombi ya bidii ya kutubu na kujitakasa, kutubu kwa ajili ya kanisa, wapendwa waliotutangulia wote, territories. Nilikwambia kuna dhambi ambazo zinakuwa ni zile zako za omission na commission, zile za kawaida unaweza ukawa hauna, lakini maandiko yanasema ule mwaka Isaya, Uzia alikufa, Isaya alimuona Bwana na akasema, woe unto me for I have seen the Lord, na mimi nakaa miongoni mwa watu wenye dhambi, wa midomo, wa masengenyo, midomo michafu, watu ambao ni waovu. Yeye Isaya ni nabii, a very strong prophet ambaye alitabiri katikati ya mambo mazito na alisimama neno la Bwana vile lilivyo, ambaye alikuwa anaendea wafalme anamwambia, keep your house in order, kwa maana unakufa, Bwana asema, na anaenda, hahitaji kupewa sadaka, anaacha. Na so huyu nabii akiwa hiyo level, wakati Uzia alikufa, huyu Uzia alikuwa ni mtu mzuri, righteous man, alikuwa amebadilisha watu wakaingia kwa njia za Bwana, lakini wakati alikufa wale watu wakarudi kwa njia ambazo ni mbaya, na katika hiyo uovu Isaya alipomuona Bwana alijiona ako mchafu, alijiona mwenye dhambi akiwa si mwenye dhambi, sababu anakaa miongoni mwa watu ambao ni wenye dhambi. Kwa hivyo inakwambia kuna dhambi zingine you become a partaker by the reason unakaa na wale watu ambao ni wenye dhambi. By the reason unakaa na umezungukwa na neighbors ambao bado hawajaokoka. By the reason umezungukwa na watu wa kazi ambao hawajaokoka, you become a partaker of some sins. Kwa hivyo wakati unafunga, unafunga na kuomba Bwana akusamee hata kwa dhambi zao, akusamee dhambi hata zile zinaitwa iniquity. Zingine ni za babu na babu, lakini sababu you carry that blood zinakufuata, unatubu hata hizo pia. Amen. Na so baada ya hayo yote utakuwa na kila sababu ya kujipanga kwamba Bwana nitaenda. Ndio akaulizwa nitatuma nani, akatokea akasema nitaenda. Utakuwa tayari na kusema na mimi nitaenda, sitazungukwa na watu waovu, nitahubiria watu waokoke. Na ukienda ukipeleka ile neno inakuletea baraka. Ndio ikabidi Mungu achukue coal from the altar, amtakaze na akamwambia umetakaswa. Nabii akiwa hana dhambi. So ni kufunga na kuomba na kutubu, hiyo ndio basic. Kuomba kwingi na kutubu kwingi, kujitakasa, kuweka maombi, kukaa kwa hali ya maombi, si kwa anasa.
Si wakati umefunga ndio unaangalia movies nyingi, ama ndio unajienjoy sana, unalala sana, ama ndio unafanya unasubstitute na kitu kingine. Ni kufunga na kuomba, ni kuomba, kusoma neno, kuomba, kufunga, kusoma neno, kuomba na kusikiza Bwana. Unafunga number 1 ili usikie sauti ya Bwana. Maandiko yanasema wale wapendwa walipofunga Roho akaongea. Nikakusomea Ezra kwamba chapter 8 kwamba walipofunga na kuomba Bwana the Lord entreated them na akawapea jibu ya amani. Kwa hivyo kila mara ukifunga, unafunga mwili unakuwa weak, spiritual antennas inakuwa elevated, unaweza ukasikia sauti ya Bwana. Unafunga usikie kutoka kwa Bwana mwelekeo ule ambao utachukua. Kwa maana vitu vyote Bwana ametupea na hali zote Mungu ametupea uwezo, lakini ile sauti yake kuisikia. Namba 2, wakati unafunga mfungo wako unafaa ulete haya matokeo. Anasema, je, huu sio mfungo ambao is this not the fast I have chosen? Verse 5 of Isaiah 58. Number 1, anasema verse 6 nasema, it's not this the fast that I have chosen, to loose the bands of the wickedness. Number 1. Number 2, to undo heavy ladens. Number 3, to let the oppressed go free. Number 4, to break every yoke. Kwa hivyo wakati wa kufunga na kuomba ni wakati wa kuvunja nira, ni wakati wa kuachilia mateka huru, ni wakati wa kuwalegezea vifungo hata wale ambao wanafanya kazi umewaajiri pengine. Ni wakati wa kuvunja uovu wote. So ni wakati wa vita, ni wakati wa kuweka huru wale ambao wamefungwa. Amen. Kila mtu ambaye ni serious in life, in spiritual life, lazima kufunga na kuomba si optional. Inakuwa part and parcel of such a person. Kama kuna mtu ataenda mbali kwa maisha, kufunga na kuomba ni inakuwa lifestyle. Why? Kufunga na kuomba inavunja barriers, inavunja resistance. Kwa maana maandiko yanasema the kingdom of God suffers violence and the violent take it by force. Kwa hivyo chochote ambacho tunafanya kina pingamizi, na zile pingamizi njia moja ku wear out resistance ni kupitia kufunga na kuomba. Amen. Nikwambia ina generate supernatural power yenye hatuwezi tukaelezea anyhow, ambayo inafanya njia. Hallelujah. Nikakwambia kama kuna biashara yako kabla hujakuwa na haraka kwenda kufungua, kwanza ifungue in the realm of the spirit. Ifungie na uombe. Biashara ambayo inaombewa itaenda mbali. Huduma ambayo inaombewa ita grow. Mchungaji ambaye ni wa kuomba na kusoma na kufunga ataenda mbali kuliko yule ana feast. Ni principle ama ni wisdom. Ndio maana ukisoma Yesu tena kupengine, kama kuna kitu ambacho unataka kuanzisha serious, kabla hujaianzisha take time and pray and fast over it. Yesu kabla aanze mission yake, huduma ya 3.5 years, alianza na kufunga 40 days ili aweke mikakati nzuri, ili aweke strong foundation, ili atangaze njia in the realm of the spirit. Akianza safari hawezi akazuilika. Akafunga na kuomba 40 days, na alipomaliza inasema he returned in power. Hakurudi kama kawaida, he returned in power and the fame, ama sifa zake zikaenea kila mahali. Why? The power generated the prayer and fasting. Maandiko yanatuambia hata alipotoka pale mahali alienda kukaa, wale watu wakaona mwangaza. Kama kuna kitu na ni kitu ambao unamaanisha, utaiombea kabla uanze. Sasa secret nimekupea tu, ni siri tu nimekuambia. Sijakwambia unaweza, sijakwambia lazima ufunge 40 days. Nimekuonyesha tu mwangaza. Ni wewe utajua vile Mungu atakuongoza. Lakini kama unaanzisha kitu, Esther, kabla sijatokea, kabla sijavaa hiyo nguo nzuri, hiyo apparel, kwamba kufunga na kuomba siku 3 kibali, then navaa nguo nzuri na inatokea mbele za mfalme, anapata kibali. Why?
Prayer and fasting ina generate power na inakupea advantage kubwa, inakutengezea njia mahali ambapo hakuna njia, inakusababisha ushinde kila opposition ambao utainuka. Lakini unashindaje? Kama sasa hivi tumekuwa tukiomba, wewe Bwana amekuwa akutayarisha, uko sawa. Hata kitu ikiinuka ni kuascend in ease. Usigonjee ule wakati mambo yameharibika ndio unaanza kufunga. A very big mistake ambao wapendwa wanafanya. Hey, nini imekwama, acha nifunge na niombe. Ni sawa, lakini umechelewa. Anza kufunga na mapema, ikuwe lifestyle. Mambo yakitokea useme hata hii sihitaji kufungia. I command, I order, na order inaonekana. Sikia, kufunga na kuomba ina operate close to prophetic and apostolic grace, ambao ni grace to restore order that which is out of order. Wakati mambo yanakaa yameharibika, yako chaotic, hayajulikani, jambo moja ambayo inaweza ikarudisha in order, najua ni prophetic. Number 2, kufunga na kuomba kuna align mambo. Unaweza ukafunga na ukaomba na ukasababisha mambo yachukue mwelekeo wa sawa, ukatangaza mambo yakaingia kwa njia sawa. Acha nikwambie hivi kwamba kuna advantages Mungu amekupea kama mpendwa, na kama hatutazielewa, hatutazianeza, hatutazitumia. Lakini ukijua kila advantage Bwana amekupea na uanze kutumia, utaona tofauti. Kama ukipokea the prophetic, huwa ni mouthpiece of God. Hiyo ni wale ambao una grasp na uombe mpaka itimie kwa maisha yako. Prophetic declaration si ni maneno tu yanasema, huwa yanabeba uzito. Hata wengine tumesahau. Umeiombea leo? Hapana. Utangojeaje manifest? Wakati ulipokea na shetani alikimbia mbio kuhakikisha itatimia. Restoration of honor. Restoration is your portion. So hiyo ni number one. Number two, kufunga na kuomba pia na kupea advantage. Ukifunga na kuomba mambo makubwa yanatendeka. Unaweza ukafungua mlango ambao haupo. Unaweza ukafanya kitu ambacho kimeonekana impossible. Hiyo tumeona na wewe. Inaleta deliverance. Number 3, inaleta order, kuregesha mwelekeo mahali ambapo hakuna mwelekeo. Ingine nilikwambia ni the blood of Jesus. Hiyo tuliona. Na najua unakumbuka. Lakini acha nikuambie jambo. Hawa wapendwa, Yesu ameanza kuwafundisha jinsi watakuwa wanafunga na kuomba. Akawaambia, ameanza kuwafundisha na kuomba akiwaambia, mkiomba mtasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa mbinguni kama alivyo mbinguni. Na baada ya kumalizia maombi akawaambia, na mkiomba mkifunga, hao ni wanafunzi wake, msifunge kama wale watu wengine ambao ni wanafiki. Msifunge pengine kama Mafarisayo na Masadukayo. Msifunge kama wale wapendwa walifunga. Sikia, kule ule nyakati za mwanzo in Old Testament walikuwa wanafunga na wanavaa magunia ili mtu yeyote akipita na wanajipaka majivu kwa kitu, ili mtu yeyote na mwingine michanga, mtu akiwaona ajua wanafunga. Mtu akikuona umevaa magunia anajua huyo amefunga. Lakini Yesu amewaambia mfano mzuri, anawaambia msifunge hivyo. Wakati umefunga, ng'ara, osha nini, nawa uso na ujipake mafuta, uwe uonekane na mtu kama umefunga. Huo mfungo ni Bwana Mungu wako anajua, kwa maana atakulipa kwa wazi. Na hao Mafarisayo nao walikuwa wanafunga na wanatembea, kila mtu anajua wamefunga, uso ambao ni mrefu umekunjamana. Na kisha kwa hiyo harakati wakuja wakamuuliza, wakaja na mitume wa Yesu, nafikiri ndio walitumana, wakamuuliza, mbona wao sisi tunafunga na watu wako hawafungi? Yaani ni kama majivuno. Yesu akawaambia bwana harusi yuko, kuna wakati ataondolewa na watafunga. Lakini sikia, kabla hajawaambia hivyo, Yesu ameanza kuwafundisha kufunga na kuomba. Chapter 6 ameanza kwa chapter 6 of Matthew ameanza kuwafundisha maombi. Kisha Chapter 9 bado hawajaanza kufunga. Hata ameanza kuwafundisha maombi jinsi ya kuomba, na chapter 9 bado hata hawaombi hawafanyi, lakini wanamfuata. By the reason of association, hata akiwatuma enendeni wawili kwa wawili, wakienda wanafukuza mapepo. Why? Impartation ile ambao wamepokea. Hawaombi, hawafungi. Yesu amewaambia hata msifunge, niliwafungia. Hawa wa John the Baptist walikuwa wanafunga, ndio wamemwendea wakiuliza, mbona sisi tunafunga na hawa hawafungi? Walikuwa wanafunga sababu they were preparing the way for Jesus. Na Yesu naye ndiye amefika. Kila mtu ako na assignment yake. Ile Bwana amekupea ifanye kwa uaminifu. Hata kama umepewa kufungia mchungaji ambaye hafungi, funga na umuombee kabisa. Amen. Jua kuna wakati nilikuwa tunafunga sana kwa nini? Na sasa mtu mmoja akaniambia, wajua ile maombi tunafunga. Okay, acha nisiende mwelekeo. Lakini nasema hivi, acha Bwana akusaidie. Ile umepewa uifanye, usiangalie wengine. Amen. Uifanye kwa uaminifu na uone baraka za Bwana. Kwa hivyo hao wanafunzi hawafungi, lakini wanafuata. Maombi pia wamefundishwa na ni kama hawajui. Ndio tunaona pale mwisho mwisho Yesu anawaambia nisaidieni kuomba anao. Hawa ni watu amekaa nao for 3.5 years. Na sasa anawaambia wamsaidie kuomba just for an hour, lakini wakalemewa. Na walipolemewa na kuomba hiyo an hour, si kufunga. Hawaambii wafunge pamoja, anawaambia nisaidieni. Lakini hata nikuonyeshe kitu kabla hawajafika pale, Matthew 17:21 wameletewa pepo. Yaani Yesu amewafundisha maombi chapter 6. Chapter 9 wamechallenjiwa kufunga, hawajachukua hatua. Chapter 17 wameletewa mtoto ako na demon possessed, wakajaribu ikashindikana. Yesu akawaambia this kind haitoki ila kufunga na kuomba. Anawaambia kile niliwafundisha chapter 6 hamukukiitilia maanani. Yaani anawaambia pale chapter 6 wakati nilikuwa nafundisha mambo makubwa kuliko yale ambayo yalikuwa yanaonekana kwa meza. Kwa hivyo kila wakati ukisikia neno la Bwana anakufundisha usione na face value. Jua kuna kule mbele itamata. Nasema hivi, hii maombi nafundisha ya kufunga na kuomba, tukiendelea mwakani utaona faida zake. Uitilie maanani kwa nguvu. In future utaona uzito wake. Kwa hivyo akawaambia this kind haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Akawaambia jambo moja, kutoamini. Kwa hivyo akawachallenge kutoamini. Namba 2 akawaambia lakini hii haitokangi pasi na kufunga na kuomba. Na so sijui wakaichukulia vipi, lakini walikuwa wanajua wakati wao utafika, wakati ataenda. Lakini kabla aende akawaambia sasa ni wakati wa kuomba. Niliwafundisha maombi, nisaidie tuombe wanao. Wakalemewa. Lakini walipolemewa, siku ya wokovu ilipofika hawakusimama. Wakati wa majaribu wote walianguka, waliumba. Kila mara ukiomba unapokea nguvu za kusimama. Hao watu ambao waliumba wote, wakati Yesu alienda na wakapokea nguvu, walitembea kila mahali wakifanya maajabu. Walisimama mbele ya wafalme, waliwekwa gerezani, hawakuogopa, wakaimba sifa. Ndio nikakwambia shetani anaweza kukufungia mlango, lakini hajakufunga mdomo. Unaweza ukasifu way out. Unaweza ukaomba ukatoka kwa hiyo gereza. Unaweza ukafunga, hajakufunga tumbo watu usifunge. Unaweza ukafungia hiyo jambo na ukaiondoa. Chochote ambacho unapambana nacho kwa ulimwengu unaweza ukakimaliza hata kama kiko na hali gani, kupitia kufunga na kuomba. Uhitaji mfungo mrefu, 3 days are enough. Bora ni siku za kufunga kweli, si za kufunga tukiangalia masaa, si za kufunga, kufunga na kuomba na kumwambia Bwana, this must happen. This one I need a change, I need to see. Na utaona kweli ikitendeka. Amen. So ni vizuri mpendwa ajue zile nguvu Bwana amemwekea na tuanze kuzitoa, lakini tukichukulia udini udini tutakaa level ya dini dini. Lakini na challenge Nyali West, Sisi tutakuwa tofauti. Hapa lazima kutokee great fighters. Kwa hivyo haliwezi kutokea mashujaa ambao shetani hawezi akasimama mbele zao. Mambo mengine sitaki, nataka uniletee ushuhuda pasa, nimepambana na hii. Ya, ilikuwa ni kindergarten kwangu. Ile unaita kindergarten ile inasumbua bishops na wale wengine, wale wa matitles. Why? Sababu umetrain to wage war. Amen. Kwa hivyo kila mara ukisikia ni maombi, jisoak yourself na uone tofauti, uone vile utafika kwa hatima yako kwa haraka. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unitie mafuta mabichi nikaweze kufunga na kuomba zaidi, na nikasikie sauti yako na nikaone baraka zako kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa biashara yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Ikawa sehemu yako kwa jina la Yesu. Naomba huu mwezi wa 9 ukakuletea baraka za ajabu, milango mikuu ikafunguka mbele zako. In Jesus mighty name. Amen and amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Oh, Langa. Thank you, Lord Jesus. Fungu la 10. Saidie bahasha mama. Fungu la 10. Sawa tu. Hatutamwimbia, hakuna mwizi hapa. So chukua kama uko na fungu la 10 na tayarisha. Ndio sadaka yako mbele za Bwana. Baba, asante. Bariki kila mtu aje Bwana, upanue mipaka yetu. Pasiwe ambaye atapungukiwa hapa Nyali West. Hii Bwana ikatulike ikiwa imejumuishwa mara mingi kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolea Bwana. Ni kwamba leo tutakuwa na kesha kule Bamburi. Basi nafikiri itachukua masaa yetu, kwani saa 3:30 itatuchukua. Tutaenda kwa, naomba tujitokeze kwa wingi, maana itakuwa ni kesha nguvu sana. Tuko na lanjao hapa pia. Kesho Saturday tutakutana hapa. I think 5 ndio by 5:30 tutoke na tufanye great work for the kingdom. Amen. Sababu tunaelewa majira and we know what to do. Tusimame kwa miguu yetu. Father, I thank you for each one of us. Naomba Bwana jinsi wamekuheshimu wakaheshimike siku ya leo, wakatembea kwa mwangaza na kwa njia zilizofunguka. Malaika wa Bwana ambao ndio wakatulinde tukitoka jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Asante, Bwana akubariki.